Mtazamaji wa Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chekanaye na tunaanza na muktasari wake. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kimesikitishwa na kauli aliyoitoa Rais wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wakati wa hotuba yake ya mwisho wa mwezi huu. Siku moja baada ya mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK kutangaza kuunga mkono rais kusaini muswada wa sheria ya mabadiliko ya katiba, katibu wa chama hicho ameibuka na kusema CCK haijaunga mkono. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kimesikitishwa na kauli aliyoitoa Rais wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wakati wa hotuba yake ya mwisho wa mwezi wa 9 kwa madai kuwa imemshambulia mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema hayo wakati akifungua mafunzo ya semina maalum kwa wataalamu kuanzia ngazi ya chini kwa chama hicho katika kila kanda ili kukiimarisha chama hicho. Aidha, katika mkutano huo Mbowe ameonyesha kusikitishwa na baadhi ya lugha alizozitumia rais wakati wa kulihutubia taifa kwa kile alichokidai rais kukosa kupitia hotuba kabla hajalihutubia taifa.
Ninataka nitoe comment chache kuhusiana na hotuba ya rais aliyoizungumza juzi, na nizungumzie mambo mawili tu katika ile hotuba ya rais. Najua mtataka kuniuliza misimamo ya chama kuhusu tunakwendaje mbele. Mheshimiwa Rais personally amemshambulia Mheshimiwa Tundu Lissu kwenye hotuba yake. Ni bahati mbaya sana. Lissu alifanya wajibu wake ndani ya kamati na ndani ya bunge, na alifanya wajibu huo kwa mujibu wa kanuni za bunge. Bunge ambalo kimsingi rais ni sehemu ya bunge. Lissu hotuba aliyoitoa haikuwa hotuba yake binafsi, ni hotuba ya kambi ya upinzani bungeni. Tunamtaka rais ajue kwamba anapotokea mtu yeyote katika kambi ya upinzani akatoa hotuba bungeni, anawakilisha maoni ya kambi nzima. Kwa hiyo alichokiwakilisha Lissu hakuwa na sababu za kushambuliwa personally, kwa sababu alichokifanya aliwakilisha mawazo ambayo sisi kwa pamoja katika bunge huwa tunachangia uandaaji wa hotuba zile. Sasa kwa rais ambaye ni sehemu ya bunge, mkuu wa nchi, kulitangazia taifa zima uhasama dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, tunalisikitikia sana tendo hili. Tunasema rais amemwonea Tundu Lissu na Lissu anastahili kuombwa radhi. Ni vyema hata mkubwa anapomwonea mdogo, akiona amemwonea bila haki, ajue ana wajibu wa kiungwana wa kibinadamu wa kumwomba radhi. Maneno ya kumuita mbunge wetu, waziri wetu kivuli, mwongo, mnafiki, mzandiki, mchonganishi, haya hii si lugha ya kuzungumzwa na rais wa nchi. Maneno aliyozungumza Lissu tumea research na ni ya kweli. Hakuna uongo aliyozungumza Lissu. Taarifa kutoka TEC kwamba mjumbe wao waliompendekeza hakuchaguliwa, wamezungumza viongozi wa TEC ndani ya kamati ya bunge, wakiwemo wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Taarifa kwamba chama cha walemavu jina walilopendekeza halikuteuliwa, akateuliwa mtu kutoka eneo lingine, walilalamika mbele ya kamati ya bunge yenye wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Sasa rais leo anadanganywa na wataalamu wake, naye anadanganyika kwa sababu rais wetu hana utamaduni wa kusoma. Jambo la katiba, ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu viongozi wenzangu, ni jambo sensitive. Kwa namna ambavyo issue ya katiba imekuwa contentious, ungetegemea kwamba rais angechukua muda akachukua Hansard, akasoma ile Hansard kuangalia flow ya mazungumzo ndani ya bunge. Leo rais anasema ameambiwa mjadala ulikuwa na vizuri tu na wabunge wakachangia. Hakuna mjadala uliofanyika pale, yalifanyika malumbano na vijembe na matusi. Baada ya wabunge wa upinzani kutoka, 95% ya mjadala haukuwa hoja za mswada. 95% ni vijembe kwa Mbowe, vijembe kwa Mbatia, vijembe kwa wabunge wa Kafu, vijembe kwa Tundu Lissu, vijembe kwa wabunge wa upinzani wote.
Walifanya character assassination kinyume cha kanuni za bunge, kwa sababu kanuni ya bunge huwezi kumzungumzia mbunge mwenzio, iko kwenye kanuni za bunge. Lakini wao walipersonalize wabunge wa Chama cha Mapinduzi, hawakujadili hoja ya msingi kama katiba, wakaishia kuwajadili wabunge wa Chadema na vyama vingine vya upinzani ambao tulitoka bungeni. Sasa nilikuwa nataka niseme tu hili jambo la bahati mbaya sana. Rais wa nchi anatuambia ameambiwa. Nimeambiwa hivi, mzee usomi wewe? Ina maana rais hajui hata muswada uliopelekwa bungeni, muswada ambao kimsingi umepita kwenye baraza la mawaziri. Hili ni tatizo la msingi na sijui kuna Watanzania walioni kwamba he is the president, mswada unapelekwa bungeni na serikali yake haujui.
Siku moja baada ya mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK kutangaza kuunga mkono rais kusaini muswada wa sheria ya mabadiliko ya katiba, katibu wa chama hicho ameibuka na kusema CCK haijaunga mkono kitendo hicho. Akizungumza na Sibuka Maisha katika mahojiano maalum, katibu wa chama hicho Bwana Renatus Muabhi amesema mwenyekiti amekiuka katiba ya chama hicho kwa kile alichodai wao kama chama hawajakaa na kufikia uamuzi huo.
Kutaka kukanusha katika taarifa zilizotolewa kwenye baadhi ya vyombo vya habari kuhusu tamko lililotolewa na mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK Constantine Akitanda kwa kuungana na baadhi ya vyama kutoa tamko kama msimamo wa CCK kwamba tunaiunga serikali mkono juu ya kumtaka rais asaini mswada wa sheria mabadiliko ya katiba mpya kwamba swala hilo ni kinyume kabisa na fikra za CCK. Ni kwa kama katibu mkuu au kama mtendaji mkuu wa chama pia tunasema tulikuwa hatujamwagiza na wala hakuna kikao kilichokaa na kupanga namna ya kuweza kutoa maelekezo ya tamko husika. Kwa hivyo kwa wananchi pia wanachama wa chama chetu, nadhani wavute subira na wasiwe na hofu kwamba hilo tamko wajue kwamba lilikuwa pengine naweza kusema lilikuwa ni la kibiashara, kwa sababu mtu unapofanya kitu bila makubaliano ya kuhusiana na kile unachokwenda kukizungumza ni kwamba ni upotokaji pia wa kikatiba, lakini pia si utendaji wa kinidhamu katika chama au taasisi. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba tutapata uwezekano wa kuzungumza na vyombo vya habari kwa ajili ya kutoa msimamo wetu kuhusiana na ili swala la mchakato wa mswada wa sheria mabadiliko ya katiba. Hatuwezi kusema kwamba tunaisapoti mkono serikali au hatuwezi kusema hatuisapoti, na hatuwezi kubeza hivi vyama vingine ambavyo vimeungana kwa kuona umuhimu au sababu ya wao kufanya hivyo katika kile wanachofikiri kwamba hakiko sahihi, kwa sababu mwenyekiti wetu ametumia kitendo ambacho si cha busara, kwa sababu yeye sio mbunge, yeye hakuwepo bungeni, na kinachozungumzwa ni kwamba ni makosa ambayo yako kwenye rasimu ambayo kwa watu wengine wa kawaida hiyo rasimu hawajaipata na wala si sehemu yao ya kuzungumzia. Lakini sasa kwa sababu ni sura ambayo inachukua kuja kutengeneza mustakabali wa kupata katiba tunayohitaji, kwamba tumeona kwamba kuna kitu cha msingi ambacho kinatakiwa kizungumzwe kwa maana tu ya kutoa ushauri au maoni yetu kwamba wanasiasa ni lazima tukae tukubaliane katika meza ya busara, kwa maana sasa ya kujadili kwamba katiba huu ndio msingi wa maendeleo yetu na uhai wetu wa baadaye. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema kwamba tunaisapoti serikali ya Chama cha Mapinduzi, wala hatuna mlengo wa kusema kwamba tunasapoti hivyo vyama vingine vilivyoungana, lakini tutatoa tamko kwa maana ya kuweka balance kwamba mtizamo wetu ni upi katika hilo. Kwa hiyo tunapenda kukanusha kwamba sisi hatujasema tunaisapoti serikali moja kwa moja kama ilivyotangazwa.